فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Watukufu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, hal ta'lamu man huwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul? Ndugu zangu katika imani, hivi mnamfahamu ni nani Abdullah ibn Ubay ibn Salul? Innahu kabirul munafiqin, ra'su ash-sharr, za'imu al-fitnah fi al-Madina. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa ni mkubwa wa wanafiki, bali alikuwa ni kiongozi wa shar, alikuwa ni kiongozi wa fitna katika mji wa Madina. الرجل الذي آذى رسول الله صلى الله عليه وسلم في حياته, ni mtu ambaye alimfanyia udhia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika uhai wake. Waqala yawma ghazwati Bani al-Mustaliq, na alisema siku moja katika vita vya Bani al-Mustaliq, mutabajjihan wa mutakabbiran, alizungumza akiwa anazungumza kwa kibri, akimwambia maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam, na kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 8 ya suratul Munafiqun, akasema: yaquluna la in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall walillahi al-'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinna al-munafiqina la ya'lamun.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema yaquluna la in raja'na ila al-madina, wanasema wanafiki, la in raja'na ila al-madina, pindi tutakaporejea kwenye mji wa Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, basi atamtoa yule mwenye nguvu, yule mwenye utukufu atamtoa yule aliyekuwa dhalili katika mji wa Madina. Allah anasema walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin, na utukufu ni wa Allah na mtume wake na waumini. Walakinna almunafiqina la ya'lamun, lakini wanafiki hawalifahamu jambo hilo, hawafahamu chochote. Kwa maneno yake haya Abdullah ibn Ubay bin Salul aliposema la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, maneno yake haya yaksudu annahu huwa al-a'azz, anakusudia kwamba yeye ndiyo mtu mwenye utukufu, wa anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam huwa al-adhall, na ya kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndiyo mtu ambaye mwenye udhalili. Qatalahu Allah anna yufak. Hadha ar-rajul huwa alladhi khada fi 'irdi at-tahira, mtu huyu ndio mtu ambaye alichafua heshima iliyokuwa takatifu, al-afifa, heshima ya mtu ambaye amejiweka mbali na uchafu, almubarraati min fawqi sab'i samawat, mtu ambaye ametukuzwa kwenye mbingu ya saba. Ummi almu'minina Aisha radhiyallahu anha alichafua heshima ya mama waumini Aisha radhiyallahu anha fi hadithati al-ifk al-mashhura, katika lile tukio la kusingiziwa uchafu wa zinaa mama Aisha radhiallahu anha, ambalo lilikuwa mashuhuri katika mtu ambaye alikuwa mbele kabisa katika kuleta uzushi huu alikuwa ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Waharaka alsinatu almunafiqina walbuhtan, na zikatikisika ndimi za wanafiki, watu waliokuwa wanafiki na watu waliokuwa wazushi katika kumzushia uchafu huu wa mama, kumzushia uchafu huu mama Aisha radhiallahu anha. Lakini aliyokuwa akilisimamia jambo hili alikuwa ni Abdullah ibn Ubay bin Salul. Wa ma'a dhalika ya ibadallah, wa ma'a kulli hadhihi almawaqif as-sauda, pamoja na misimamo yake yote mibovu aliyokuwa nayo huyu bwana, wa hadha at-tarikh al-madlama, na tarehe hii ambayo iliyojaa dhulma ya huyu bwana, fi udhiyati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wal muslimin, katika kumfanyia udhia mtume sallallahu alayhi wasallam na waislamu. Isma'u ma'i ila hadha al-mawqif al-ajib, hebu tega sikio pamoja nami uone huu msimamo wa ajabu aliyokuwa nao mtume alayhi salatu wasalam. Lamma mata hadha ar-rajul al-khabith, alipokufa mtu huyu muovu Abdullah ibn Ubay ibn Salul, jaa ibnuhu Abdullah, alikuja mwanawe Abdullah, wa kana min khiyarati almu'minin, na alikuwa ni katika watu bora katika waumini. Wasmuhu mithlu ismi abihi, na jina lake lilikuwa ni mfano wa jina la baba yake. Baba yake akiitwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na mwanawe huyu akaitwa vile vile Abdullah. Kwa fal abu ra'sul munafiqin fil Madina, huyu baba alikuwa ndiyo kiongozi wa wanafiki katika mji wa Madina. Wa amma al-ibnu fa huwa sahabiyyun jalil min khiyar as-sahaba radiyallahu anhum. Ama mtoto alikuwa ni sahaba mtukufu, tena katika masahaba waliokuwa bora. Kwa falamma tufiya al-abu al-munafiq, alipokufa baba yake huyu ambaye alikuwa ni mnafik Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Jaa al-ibnu al-mu'min ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanawe Abdullah ambaye yeye alikuwa ni mu'min, sio munafiki, tena ni katika masahaba waliokuwa bora. Alikuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqala ya Rasul Allah, akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe mjumbe wa Allah, a'tini qamisak ukaffinu biha abi la'alla Allah yarhamuh. Alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'tini qamisak, nipe mimi kanzu yako, ukaffinu bihi abi, ili nipate kumkafini kwa hiyo kanzu yako baba yangu, la'alla Allah yarhamuh, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamrehemu kwa sababu ya kumkafini kwa hiyo kanzu yako. Falimadha fa'ala an-nabi alayhi salatu wassalam, hivi ni jambo gani alilifanya Mtume alayhi salatu wassalam? Hal qala hadha aduwi alladhi khadha fi irdi, je, alisema kwamba huyu ni adui yangu ambaye ameichafua heshima yangu? Hal qala hadha ra'sul munafiqin, je, Mtume alayhi salatu wassalam alisema kwamba huyu ni kiongozi wa wanafiki, siwezi kumpa kanzu yangu akakafiniwa? Kalla, hakusema hivyo Mtume alayhi salatu wassalam. Bal a'tahu qamisa, bali Mtume alayhi salatu wassalam alimpa kanzu yake mwanawe Abdullah. Bal waqama sallallahu alayhi wasallam yusalli alayhi, bali Mtume alayhi salatu wassalam alisimama kumsalia rahmatan bibnihi, kwa ile huruma ya kumhurumia mwanawe, wa ikraman lihaqihi, na kufanya ikramu ya haki ya yule mwanawe. Faqama Umar radiyallahu anhu amama Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa yaqul, Umar radiyallahu anhu akasimama mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anasema, ya Rasul Allah, atusalli ala aduwi llahi wa rasulih, ewe mjumbe wa Allah, hivi unamsalia adui wa Allah na mtume wake? Atusalli ala rasi almunafiqin, hivi unamsalia kiongozi wa wanafiki? Atusalli ala alladhi qala kadha wa kadha fi yawmi kadha wa kadha, hivi unamsalia yule ambaye alisema maneno kadha wa kadha katika siku kadha na kadha? Wa faala kadha wa kadha fi yawmin kadha wa kadha, na alifanya jambo kadha na kadha katika siku kadha na kadha. Fabada Umar yuaddidu linnabii sallallahu alayhi wasallam ayyama hadha ar-rajul as-sawda. Umar akaanza kumtajia mambo mbalimbali Mtume sallallahu alayhi wasallam ya huyu bwana aliyekuwa muovu, wa mawaqifahu almu'dhiya, kadhalika na ile misimamo yake ya kuudhi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa anamtajia Mtume Umar akawa anamtajia Mtume alayhi salatu wasalam. Wa ta'anatihi fi alislam, na mashambulizi yake katika Uislamu akawa anamtajia Umar Mtume alayhi salatu wasalam. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasma' wa yabtasim, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimsikia Umar yale anayosema, na huku Mtume alayhi salatu wasalam akicheka. Wa wajhuhu kalbadri fi tamamihi, na uso wake ulikuwa kama mwezi upo katika utimilifu wake, kwa maana katika ule mwezi mdandi uliokuwa upo katika duara lake kamili. La yaziduhu alghadab illa hilman, zikawa haziongezeki ghadhabu kwake yeye Mtume alayhi salatu wassalam kwa yale mabaya ambayo yanatajiwa na Umar ambaye yanamhusu Abdullah ibn Ubay ibn Salul, isipokuwa huzidi upole Mtume alayhi salatu wassalam. Wala alisaatu illa sabran, wala yale mabaya ambayo yakitajiwa na Umar radhiyallahu anhu Isipokuwa kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam huongezeka subra. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah kathira, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ayuha almu'minuna ibadallah, ndugu zangu katika imani, walamma akthara alayhi Umar radhiyallahu anhu, wakati alipokuwa akikithirisha maneno yale Umar radhiyallahu anhu kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam kwamba unamsalia mtu ambaye ni kiongozi wa wanafiki, unamsalia mtu ambaye alifanya kadha na kadha katika siku kadha na kadha. Alipokuwa akiyakithirisha yale Umar, qala lahu an-nabiy alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia Umar, alimwambia akhir anni ya Umar, ibtaid anni ya Umar, kaa kando ewe Umar, inni khuyirtu fakhtartu, mimi nimekhiarishwa kuhusiana na mtu huyu na mimi nikachagua jambo moja katika hizo khiari mbili alizonikhiarisha Allah. Qad qila li, niliambiwa mimi, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Allah anasema katika aya nambari 80 ya sura At-Tauba, istaghfir lahum, waombee msamaha hao wanafiki Muhammad, au la tastaghfir lahum, au usiombee msamaha. In tastaghfir lahum 70 marratan, ikiwa utaombea msamaha kwa mara 70, falan yaghfir Allah lahum, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatawasamehe. Thumma qala, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema, wallahi ya Umar, naapa na Allah ewe Umar, law a'lamu anni law zidtu ala 70 ghufira lah lazidtu, naapa na Allah, lau ningelikuwa ninajua kwamba mimi lau nikizidisha kumwombea msamaha zaidi ya mara 70 basi atasamehewa huyo Abdullah ibn Ubay bin Salul, basi ningelizidisha. Lau ningelikuwa ninajua hilo, kwa sababu Allah anasema hata ukimwombea msamaha mara 70 Allah hatawasamehe wanafiki. Lakini anasema lau ningelikuwa ninajua kama nitakithirisha kuwaombea msamaha zaidi ya mara 70 kuwa atasamehewa, lazidtu. Mtume anasema ningelizidisha ili apate kusamehewa. Thumma salla alayhi sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsalia Abdullah ibn Ubay ibn Salul. ولم يكتفي رسول الله صلى الله عليه وسلم بالصلاة عليه، ولا hakutosheka Mtume sallallahu alayhi wasallam kumsalia tu, bal kharaja ma'ahu fi janazati, bali Mtume alitoka pamoja naye katika jeneza lake kulishindikiza jeneza lake. Wamasha khalfa nashihi, na akasimama Mtume sallallahu alayhi wasallama kufuata nyuma ya kitanda cha jeneza lake. Wa waqafa ala qabri, na akasimama Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya kaburi lake, hatta faragha min dafnihi, mpaka watu wakamaliza kumzika Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Wa idha Umar radiyallahu anhu yalumu nafsahu, Umar radiyallahu anhu akaanza kuilaumu nafsi yake, kaifa takallamtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hakadha, akawa anajilaumu, vipi nimezungumza kama hivi na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kumwambia kwamba huyu fulani unamsalia, huyu ni mnafiki, huyu ni kiongozi wa wanafiki, siku kadha na kadha alifanya kadha na kadha. Akaanza kuilaumu Umar nafsi yake baada ya kuambiwa na Mtume alayhi salatu wasalam kwamba mimi nimekhiarishwa moja katika mawili. Wama hiya illa lahadhat, na hapakupita kitambo, hatta nazala Jibril al-Amin alayhi salatu wasalam, mpaka akateremka Jibril muaminiwa wa wahi alayhi salatu wasalam, biqauli Allah azza wa jalla, akateremka na kauli ya Allah azza wa jalla muaddiyan likalami Umar radhiyallahu anhu, ikiwa anatia nguvu yale maneno ya Umar radhiyallahu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kumwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wamatu wa hum fasiqun. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, wala usimsalie yeyote miongoni mwa wanafiki aliyokufa, jambo hilo usije ukalifanya abadan, baada ya kulifanya kwa Abdullah ibn Ubay bin Salul. Wala takum ala qabri, na sio kumsalia tu, na wala usisimame juu ya kabri lake. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, kwa sababu watu hao wamemkanusha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wamatu wa hum fasiqun, na wamekufa wakiwa ni watu mafasik, wakiwa ni watu waovu. Allahu akbar. Ayu khuluqin a'zam min hadha alkhuluq, ni tabia gani iliyokuwa njema mno kuishinda tabia hii ya mtume alayhi salatu wassalam? Wa ayu rahmatin awsa' min rahmati nabiyina alayhi salatu wassalam, na huruma gani iliyokuwa kubwa katika huruma za wanadamu kuishinda huruma ya mtume sallallahu alayhi wasallam? Laqad sadaqa rabbuna subhanahu wa ta'ala hina wasafahu nabiyahu biqawlihi, kwa hakika yamesadikisha au yamekuwa kweli maneno ya Allah au yamesadiki maneno ya Allah pale alipomsifu mtume wake kwa kauli yake aliposema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehma kwa waumini, uwe ni rehma kwa walimwengu. Hatukukutuma Muhammad illa rahmatan lilalamin, isipokuwa uwe ni rehma, uwe ni mtu mwenye huruma kwa walimwengu. Laqad qabala al-isaata bil-ihsan, mtume amelipa jambo la kutendewa uovu kwa kulipa wema. Waqabala an-nifaqa bil-afu, na akalipa unafik aliyotendewa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul, mtume sallallahu alaihi wasallam akalipa msamaha. Waqabala al-adha bis-sabr al-jamil, na akalipa udhia mtume alayhi salatu wasalam aliyotendewa kwa subra iliyokuwa nzuri. Fa idha kana hadha khuluquhu ma'a ra'si almunafiqin, ikiwa hii ndiyo tabia ya mtume alayhi salatu wassalam pamoja na kiongozi wa wanafiki. Mtume alayhi salatu wassalam alitoa kanzu yake ili akafiniwe, ikisha akamsalia, ikisha akashindikiza jeneza lake na akasimama juu ya kaburi lake mpaka alipozikwa. Fa idha kana hadha khuluquhu ma'a ra'si almunafiqin, ikiwa hii ndiyo ilikuwa tabia yake pamoja na kiongozi wa wanafiki, fa kaifa bi khuluqihi ma'a almu'minina as-sadiqin, basi vipi ilikuwa tabia yake mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waumini na wale watu waliokuwa wa kweli. Waqad jaa inda al-Imam Ahmad rahimahullah, na imekuja hadithi mbele ya al-Imam Ahmad rahimahullah min hadithi Abi Tha'lab al-Khushani radiyallahu anhu, wa hadithi ambayo amesimulia sahaba Abi Tha'laba al-Khushani radha Allah ziwe juu yake, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni fil akhirah mahasinukum akhlaqan. Mtume alayhi salatu wasalam anasema inna ahabbakum ilayya, hakika yule mwenye kupendeza zaidi miongoni mwenu kwangu mimi, wa aqrabakum minni fil akhirah, na mtu ambaye atakayekuwa karibu zaidi na mimi huko akhira, mahasinukum akhlaqan, ni yule mtu ambaye mwenye tabia iliyokuwa nzuri. Mtu akitaka kuwa karibu na Mtume alayhi salatu wasalam anatakiwa ajipambe na tabia iliyokuwa nzuri. Akasema pia Mtume alayhi salatu wasalam, wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni fil akhirah masawikum akhlaqan, hakika na yule mtu ambaye mwenye kuchukiza zaidi kwangu mimi na atakayekuwa mbali pamoja na mimi akhira ni yule ambaye mwenye tabia zilizokuwa mbaya. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akawazungumza watu wa sampuli tatu, akasema as-sarsarun walmutafaihiqun walmutashaddiqun. Watu wenye tabia mbaya ni as-sarsarun. As-sarsar wanasema ahlul ilm ni yule mtu ambaye kathirul kalami takallufan, ni mtu ambaye anajikalifisha katika kuzungumza maneno yaliyokuwa mengi, maneno yasiyokuwa na maana, kusengenya watu na mfano mambo kama hayo. Hao wanaitwa as-sarsarun. Akasema wal mutafaihiqun, na wale mutafaihiqun ay yatawassa fil kalam, wale ambao wanapozungumza wana maneno mengi sana. Kadhalika akasema wal mutashaddiqun, na wale ambao almutakabbiruna fil kalam, ni wale wanapozungumza basi wanazungumza kwa kibri. Hawa ni katika watu ambao wenye tabia mbaya. Mtume alayhi salatu wasalam anasema atakuwa na umbali siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, fa bihusni akhlaqik tanalu rifa, kwa ule uzuri wa tabia zako, namna unavyoishi na kuamiliana na watu, ndiyo utapata daraja ya juu, kwa sababu kuwa pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam siku ya Kiyama, jambo hilo ni jambo kubwa sana. Kwa utapata daraja ya juu. Wa bihusni akhlaqik tafuzu bil maqam ar-rafi', na kwa tabia yako iliyokuwa nzuri basi utafaulu na kufika daraja iliyokuwa ya juu. Wa bihusni akhlaqik takunu rafiqa al-Mustafa alayhi salatu wassalam fil janna, na kutokana na kwa tabia yako iliyokuwa nzuri basi utakuwa ni mtu wa karibu na Mtume alayhi salatu wassalam katika pepo. Ndugu zangu katika imani, tunakumbushana katika hili, tuwe na tabia nzuri na tuishi baina yetu katika tabia zilizokuwa nzuri kama alivyokuwa akiishi Mtume alayhi salatu wassalam. Angalia haya au huu mfano nilioutoa ambao Mtume alayhi salatu wassalam namna alivyoishi na Abdullah ibn Ubay bin Salul, mtu ambaye ni kiongozi wa wanafiki, mtu ambaye amefanya mambo mabaya sana kwa Mtume alayhi salatu wasalam, lakini Mtume alayhi salatu wasalam hakumlipa ubaya bali amemlipa wema. Kwa hiyo ukitaka kuwa pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam katika pepo, basi unatakiwa uwe na tabia zilizokuwa nzuri, zile ambazo amezifunza Mtume alayhi salatu wasalam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ansur dinaka wa kitabak wa sunnata nabiyyika Muhammadin alayhi salatu wassalam. Allahumma ansur man nasara dinak wa kitabak wa sunnata nabiyyika Muhammadin alayhi salatu wassalam. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا واجعل بطانتهم بطانة الصالحة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.